Nione mikono tu. Vema lava nenyamba simelukali. Sisi tumekuwa hapa na uchaguzi mdogo. Kulikuwa na kinyang'anyiro cha Malava. Na wakati tumekuja hapa Malava, tumeonana na huyu mtu anaitwa Kasongo. Hapa Malava ninyi mlijitokeza mukasimama na kijana wenu Panyako. Nataka nishukuru ndugu Malala, ndugu Edgar Busiega, ndugu Senator Khalwale, PK Salasya, wote walisimama pamoja nasi. Tulinyang'anywa peupe hapa hapa Malava. Mnakumbuka? Ninyi mlipiga kura zaidi ya 20,000 mkasema Panyako ndio mbunge wenu. Hawa wakaiba, tukaenda mahakamani. Huko pia wakaenda wakaiba, huko pia wakaharibu maneno. Lakini leo tumerudi Malava kuambia watu Malava asanteni. Vile vile tuambie ni miezi michache imebaki. Ni huu mwezi wa 7 tu na mwezi wa 8 tunaingia mwaka wa kura. Sisi tunataka tuseme Panyako ako ng'ambo, ako anakuja. Kuna siku ametenga ya kufanya misa ya shukrani kuwashukuru watu mliosimama naye. Lakini zaidi tujiandae tukijua tarehe 10 mwezi wa 8 2027 huyo mbunge anaitwa Ndakwa, si ni mbunge wa Kipsaita huyo? Si ni mbunge wa Farouk Kibet? Ama ni mbunge wenu? Sisi tunataka mjue mna nafasi ya kuchagua mbunge mpya wa Malava. Mko tayari jamani? Vile vile mna nafasi ya kihistoria kukomesha hii serikali ya ushuru wa Zakayo. Muko na nafasi nzuri kukomesha hii serikali ya ufisadi ya Kasongo, kukomesha hii serikali ya damu ya watoto wenu wa Gen Z. Ni miezi 12 peke yake sisi tumalizane na huyu Kasongo. Mimi nimetembea Kenya hii yote, nimekuwa Mlimani na Riggy G, tumekuwa huko Ukambani na Kalonzo, tumekuwa hadi kule Pwani na kijana Jicho Pevu, tumetoka Kisii na Matiang'i. Nataka niwaambie watu wetu wa Malava, nchi yote imesema Ruto ni one, one. Sasa leo amekuja Uluyani, eti anaanza kupea Weta Farouk Kibet, msaidizi wake. Yeye ndio anatembeza Weta hapa, wanatembeza kina Mudavadi, ati wadanganye Waluhya ati anaenda kuachia udeputy president. Ati akipea Waluhya deputy president, mumwachie tamu ingine ya pili, mvumilie tu hadi 2032. Inawezekana jamani? Mimi nimeambia ndugu zangu Weta na Musalia, kama ninyi mumeogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, mtoe jam, niko tayari kuonana na huyu mtu. Sawa sawa? Kama wameogopa si watoke mbele, lakini wasituambie tuvumilie miaka ingine 5 ya huyu jamaa. Not a day more for William Ruto. One term of the failed policy ya SHA is one term too many. One term of the failed education policy ya Bwana Ruto is one term too many. One term ya damu ya Gen Z is one term too many. Not one day more. Ruto must. Ruto must. Kuna mambo alikuwa amesema atafanya hapa. Huu mto unaotoka hapa Nzoia, Webuye, kwa Falls ya Nabuyole. Mimi nilikuwa waziri wa maji. Tukaidhinisha mradi wa bilioni 30. Tutoe maji hapo Nzoia, tusukume milima ya Chimoi, maji yamwagike hapa, ingie nyumba ya Wakabarasi, ingie hadi kule Navakholo. Huo mradi ameweka break. Tulikuwa na mradi hapa Kakamega wa kujenga gold refinery. Mimi na Oparanya tulianzisha tukazindua. Hadi sasa badala akamilishe huo mradi, wanataka kuja Kakamega wanyakue dhahabu yenu. Hapa mna utajiri watu wa Kakamega. Chini ya ardhi hii ya Kakamega kuna gold worth trillions of shillings. Badala Kasongo wasaidie kiwanda, watoto wapate kazi, tufanye refinery, anataka kunyang'anya ninyi dhahabu yenu. Mtakubali jamani? Sisi tumesema huyu Kasongo lazima atoke mbele. Na kutoa Kasongo lazima tuungane. Hawa viongozi mmeona kutoka Kenya yote wamekubali tuungane, tutembee pamoja. Vile Wamalwa aliungana na Kibaki wakaunda serikali. Mko tayari tuungane na huyu Riggy G? Vile waliungana na Kalonzo na Ngilu wakaunda serikali. Mko tayari kuungana na huyu Kalonzo?
Tuungane na JB na Matiang'i kule Kisii. Wangapi wanasema tutembee pamoja? Mwisho tunajua mimi Wamalwa nitaka kuwa rais, hata Waluhya wote mnipe kura, haitakuwa rahisi kuwa rais. Lazima tuungane na jamii zingine, na tumetembea kuungana na jamii zingine za Kenya. Mwisho sisi hapa nyumbani lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio tuweze kupata hiyo nafasi. Leo nikitoka kule nje nimerudi nyumbani na wenzangu hawa, nimekuja kuwaomba ruhusa. Baada ya kuunganisha Kenya, mkubali sisi tuungane hapa nyumbani. Sisi tulio United Opposition tufanye kazi na vijana wetu walinda mwananchi, waje wajiunge nasi tuunde serikali. Hiyo mnakubali? Tuchukue Senator Osotsi tutembee na yeye na Sifuna na Caleb Amisi. Hiyo timu ya Linda Mwananchi tumesema uwe Linda Mwananchi, uwe United Opposition, sisi sote ni one term. Sawa sawa? Therefore we are saying kutoka Malava leo, we want to be one term and one team. Tutoe Kasongo aende wapi? Mtatuunga mkono jamani? Nataka niletee wenzangu, vinara wenzangu wazungumze nanyi, na wataka wajue kama mmeamua ama hamjaamua. Nataka nilete His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante. Malava hoye! Mulembe. Mulembe vosi. Mulembe handi. Mulembe te. Mulembe mi. Asanteni. Tumerudi Malava. Wakati ule tulikuja kulikuwa na hafla ya uchaguzi mdogo, na dunia nzima inajua haki haikutendeka Malava. Ajabu, hata mahakama yenyewe ikakubali kulikuwa wizi, kulikuwa bribery, lakini wakakataa kuamua haki. Juzi mahakama nyingine Nairobi ikaona kwamba